Mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Sports, tuko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Dominic Salamba, na leo hii anakwenda kutujuza yale ya kimichezo ambapo jana tumeshuhudia draw ya CAF kwa upande wa kombe la CAF Champions League na Confederation Cup, lakini sisi tutabase kwenye kombe la shirikisho ambapo timu yetu kutoka Tanzania Simba Sports Club ikiwa ndio wenyewe inawakilisha nchi kwa upande huo, wakiwa wamepangiwa dhidi ya Al Masry. Tunaanzia hapo Dominic Salamba, unadhani Al Masry ni wapinzani ambao labda watakwenda sasa kuondosha kile kitendo cha Simba Sports kushindwa kuelekea katika hatua zinazofuata?
Nafikiri ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa Simba kwa sababu si tu ni kwa sababu ya Al Masry, lakini kwa sababu ni wanakutana timu ambayo inatoka kwenye nchi ambayo inafanya vizuri kisoka. Ujue yani tathmini ya kwanza utaanza kuangalia ubora wa ligi yao. Utagundua kwamba ligi ya Egypt kwa sehemu fulani imetuacha, iko mbele, lakini pia utakuja kuangalia maana ya uwekezaji. Al Masry ni miongoni mwa timu ambazo ni kubwa, zimeanza miaka 1920, yani kabla Simba na Yanga. Ni timu kongwe, ni timu ambayo ina nguvu kubwa. Hapa katikati kidogo ilikuwa imepotea katika soka la kiushindani, ni kama ambavyo ilivyopotea Ismailia na timu nyingine, lakini katika siku za karibuni imeanza kurudi. Nafikiri sasa kwenye msimamo wao ni kama wanashika nafasi ya 4 hivi na utofauti mdogo wa alama kati ya Pyramid na National ambao wako juu. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi kwa maana kwamba ile hali ya uwekezaji ambao wako nao, lakini kwenye siku za karibuni pia ni kama vile tumeanza kuwasogelea. Ukiangalia soka letu limekuwa kwa kasi, kwa maana hizi timu zetu kubwa mbili pamoja na Azam ni kama vile wameanza kufuata misingi ya namna mpira unataka uweze kuwa, kwa maana ya usajili, ukiangalia kwa maana ya maandalizi ya msimu. Lakini pia hizi timu kutoka kaskazini zilikuwa zinatusumbua sana kwenye eneo la fitness. Kwa walikuwa wako mbele sana, si kwa maana ya talents, fitness. Kwa walikuwa wana utimamu uliopitiliza, ndio maana walikuwa wanaweza kutuadhibu magoli mengi. Lakini pia na ile kuto kujiweza, unakwenda katika hizi nchi wanakupokea wao, wanakupa chakula na kila kitu, ilikuwa inatunyima kupata ile ushindani halisi. Lakini sasa hizi ukiangalia timu zetu zinaweza zikatoka zikaenda Egypt, zikaenda Morocco, zikachukua hoteli kubwa kabisa, zikaweza kujimudu, kugaramikia. Kwa hiyo kuna kitu kimeongezeka ambacho kimepunguza sisi kuwa wateja. Leo hii tena sio timu za kwenda Egypt au kwenda Morocco au kwenda labda sio labda Tunisia na Algeria, labda unafunga goli 7, goli 8, goli 6. Hapana. Sasa hizi ukienda kule hata kama timu inapoteza, lakini unaona kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo nafikiri kitu pekee ambacho kitakwenda kuamua huu mchezo si kwa maana ni Al Masry na si kwa maana ya Simba, isipokuwa timu ambayo itakuwa imeweza kujiandaa vizuri na hasa katakuwa na mahesabu mazuri katika mchezo wa kwanza na wa pili, ndio itakuwa na nafasi ya kuweza kufuzu. Kwa hiyo hizi fakta nyingine zote hizi zinakwenda kuondoka kutokana na ukaribiano uliopo kati ya ligi yetu, lakini pia na Simba naye ameweza kukua kwa siku za karibuni kiasi kwamba anaweza kujua vitu vingi ambavyo vinaendelea katika soka la Afrika.
Mara nyingi Simba Sports Club wamekuwa wakitumia vizuri uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa, lakini kwa upande wa viwanja vya ugenini wanakuwa wazito kidogo. Labda kwenye swala la kifootball inakuwaga ni kitu gani? Mentality ambayo watu wamejiwekea kwamba huku tupo ugenini tucheze kwa kuzuia, ndio maana mwisho siku wanapoteza na nyumbani wanashinda.
Anafikiri hiyo ni mentality ambayo inaanzia kwanza kwenye mashabiki. Ujue unapokuwa kwa nyumbani ni sehemu ambayo umeizoea, lakini hata kwa maana ya mazingira ya nje ya kiwanja, kwa maana ya mazingira ya hali ya hewa, vyakula, yani kila kitu, uwanja wa kwako. Na unajua ubaya wa bara la Afrika tofauti na bara la Ulaya. Ulaya sehemu kubwa nchi zao nyingi zinafanana kwa maana ya majira yake na hata weather yake jinsi ilivyo. Lakini si kwetu tofauti. Yaani ukienda South Africa ni kama umeenda sehemu nyingine kabisa tofauti na Afrika. Ukija Tanzania kuna tofauti, ukienda sio Kameruni, ukienda sio Algeria, wapi. Kwa hiyo ni bara moja lakini tuna mazingira tofauti sana, na hata kuna baadhi ya culture ziko tofauti. Kwa hiyo anapokuja mtu akasema anakwenda nchi nyingine, ni kweli anakwenda nchi ya ugeni. Tofauti kutoka leo hii Denmark, ukaenda Norway, ukaenda Sweden, ukaenda pale labda Uholanzi, as if kama uko eneo lile lile, ukaenda Italy, Belgium, yani ni maeneo yale ambayo yanafanana. Kwa hiyo nafikiri vitu vingi vinakuwa vinachangia, lakini pia na ile hali ya kuwa na mashabiki wako huko nyumbani, unaamini kwamba ni sababu ambayo wanataka kupata matokeo, inakuwa inakwenda kuongeza kitu na msukumo. Ndio maana CAF wakaona ni vema waendelee kushikilia goli la ugenini, kwa maana kwamba ni ngumu kuweza kushinda katika mechi ya away, na rekodi zinaonyesha. Utaangalia toka timu pengine imeingia katika hizi hatua za awali mpaka inakuja inachukua ubingwa, timu yoyote ile, fanya analysis kuangalia mechi za nyumbani ameshinda ngapi, za away ameshinda ngapi, utagundua 80% alikuwa anashinda nyumbani, 20 ndio anatoka sare au anapoteza kwa margin ndogo ambayo inamfanya katika mechi ya pili ashinde magoli mengi na kuweza kusonga. Kwa hiyo kimsingi kweli ukiwa nyumbani uko nyumbani, uko geni bado unakuwa uko geni katika soka la Afrika.
Lakini pia mara nyingi tumeona Waarabu wamekuwa ni chachu kwetu, kwa maana ya kwamba timu kutoka Tanzania zinashindwa kufanya vyema mbele ya Waarabu.
Mwanzo ulizungumza swala la ubora wa ligi, kile ambacho na wengine wanazungumza labda figisu Waarabu wana hivyo wanafanya vitu vingine, labda ni miongoni mwa vitu pia kwenye mpira vinahusika hivyo.
Kwanza nafikiri hiyo ya Waarabu wamekuwa wakitusumbua sio saa hizi. Ni miaka ya nyuma. Mimi kwa saizi naweza kusema kwamba tuko ni 50-50. Angalia miaka karibuni hapa kabisa.
Tunaweza kubato nao.
Angalia Simba katika hatua ya makundi ameenda wapi na wapi, na angalia, unaona alienda kule nafikiri ni Tunisia, amechukua alama nafikiri kama utakumbuka. Akaenda Algeria akapoteza, lakini kwa majini ndogo ya magoli 2-1 nafikiri, na huko akaja akashinda. The same ukiangalia Yanga naye kuna wakati alipata matokeo Algeria, alipata matokeo Tunisia, na hata kama akipoteza kwa margin ambayo inakuwa sio ya kushangaza. Kwa hiyo umbakia kuwa ni mpira. The same hata Simba aweza kwenda Egypt kuelekea na National, uliweza kuona ambacho kitokea, alifungwa moja na kwa akafungwa moja, akaenda kwenye hatua za kwenye penalty, Simba akaondoshwa kwenye ile AFL. Kwa hiyo tumeweza kupunguza ule uteja. Kwa hiyo saizi Simba anaweza akatoka akaenda kule na baada ya kuweza kumaintain akapata sare, anaweza akapata goli, anaweza akapata matokeo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni miaka ya nyuma ambako ukiona mpango na Waarabu tayari naamini kwa mimi safari imeisha. Yanga aliondoa Belouizdad hapa, unaona, ambao ni Waarabu katika mechi ambayo ilikuwa ni ya maamuzi, na hata juzi mechi ya MC Alger ni wao tu wenyewe kushindwa kujiorganize, pengine mechi ongeza kuwaondoa tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo yani wanashindwa kupata matokeo goli moja tu ambalo kwanza kuwavusha, lakini mchezo wote ulikuwa umeuchukua wao. Kwa maana yake tunaweza kubato nao, na kama ikitokea basi iwe tu ni bahati au bora mdogo ambao utakwenda kupitiliza kwa timu nyingine iweze kufuzu, tofauti na miaka nyuma ambako ilikuwa ukiona tu Mwarabu unajua hapa tayari shughuli imeisha au ndio kitu kama hicho.
Okay, na labda hapo hapo tukitizama kikosi cha Simba Sports Club tunaona kina wachezaji wengi ambao uzoefu wa mashindano yale ya kimataifa wengi bado hawana hiyo title kubwa sana. Kwenye swala la uzoefu wao kama wachezaji mmoja mmoja, hiki nacho akididimizi labda kusema kwamba wakashindwa kuwa na ile experience ya kutosha kama timu zingine ambazo zina uzoefu mkubwa kwa wachezaji.
Mimi kwanza ukisema hawana uzoefu kidogo nitakuwa napingana. Kwa maana kwenye kikosi cha Simba wachezaji wangapi ambao wanakuwa wanaanza ambao hawajawahi kucheza hii michuano? Utagundua kwamba mtu kama ukimwangalia Musa Kamara golini anacheza national team ile ya kwao. Mohamed Hussein amecheza michuano hii katika level ya vilabu, national team. Shomari Kapombe unaweza kuona ukimchukua na bebeki wao namba 5 Chamalon ana experience. Hamza alikuwa Tanzania, alikuwa ligi ya South Africa nafikiri kasikosei. Haya, ukimchukua Ngoma unaweza ukaona ambacho anachokifanya. Kina Debra ni wachezaji wa Ateba ametoka kwenye ligi zenye ushindani. Ukimwangalia Kibu unaweza kuona. Kwa hiyo ni sehemu ndogo, pengine Yusuf Kagoma, pengine bwana Awa, pengine bwana watu kama kina Chasambi ambao ni asilimia ndogo kwenye timu, haiwezi kawa ni all over. Lakini ukiangalia kwa sehemu kubwa kikosi chao kingi kimesheheni nyota ambao hii michuano wanaifahamu na wanaweza kucheza either wakiwa Simba au kwa timu nyingine. Yeah.
Na tukizama sasa pia hapo ili Simba labda tuseme tuweze kuona katika hatua inayofuata, kikubwa hasa anatakiwa wafanye kitu gani cha tofauti tofauti na miaka ya nyuma jinsi ambavyo walikuwa wanafanya?
Ubora, focus na kuwa determined na mchezo husika na kuweza kufuata maelekezo, lakini pia na uwezo wa mwalimu wa kuweza kusoma opponent na kuweza kujua mchezo unatoka nini na kucheza kulingana na mazingira. Ukienda kwa mechi ya wana uzuri na faida moja, wanaanzia away. Na wao wamekuwa na uwezo mzuri wa kutumia uwanja wao nyumbani, tunafahamu. Kwa hiyo mechi ya away ndio itakwenda kuamua either wanavuka au hawavuki. Waliweza kushinda magoli 3 nyumbani, wakaruhusu magoli 4 ile mechi ya Kaizer Chiefs. Unaweza kuona magoli 3 sio magoli machache, magoli ambayo yanakuvusha kabisa kwenye hatua tena kwa sifuri. Kwa hiyo mechi ya kwanza ya Al Masry ya Aprili 2 au 3 nafikiri moja ndio ambayo itakwenda kuamua Simba anaweza kuendelea nusu fainali au safari yake itakwenda kuishia pale, kwa sababu naamini kwamba ana kila sababu na uwezo wa kuvuna alama 3 katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tutegemeana na ile margin au tofauti wa magoli kati ambao watakuwa mpata kule au ameruhusu kule na ambao watapata hapa au kuruhusu hapa. Yeah.
Sawa, labda tuhame hapo kwenye upande wa Simba Sports Club, lakini upande wa kombe la shirikisho turejee kwenye mechi dhidi ya Azam. Kuna kile ambacho pia kinazungumzwa kwa watu wakinukuu baadhi ya kauli za wasemaji kwamba mechi ya Simba na Azam kana kwamba sio miongoni mwa mechi ambazo sawa zina upinzani, lakini kuna namna kabisa inaonekana sasa hivi Azam ni kibonde kwa Simba.
Mimi kwanza nakataa, sio mechi yenye upinzani. Mechi ambayo inakuwa haina mvuto.
Mechi ya Simba na Azam.
Yaani inablandiwa tu ionekane mechi kubwa kwa maana, lakini si mechi ambayo ina mvuto, sio mechi ambayo ni mechi kubwa. Kwa sababu unapozungumzia mechi kubwa, mechi yenye mvuto, Unaweza kuona hata impression ya wachezaji, aggressiveness ya wachezaji, bato katika kiwanja, kutaka matokeo, tunaona yani. Yaani wakati mwingine inakuwa ni aheri uone Simba akicheza na JKT au akicheza na Dodoma Jiji kuliko Simba na Azam katika siku za karibuni. Imekuwa ni mechi ambayo upande mmoja Azam waoni wakiwa na hiyo hali kutafuta mchezo. Kwa hiyo hata ile kuita ni dabi sio Mzizima wao wanavyoitaga, hakuna kitu kama hicho.
Yes.
Hamna dabi pale. Sema waongee tu ni mechi ya Mzizima, sio dabi.
Intensity
Yaani hamna ambacho kitakufanya onekane dabi. Pengine hapo tu wachukue mshabiki wa Azam na wa Simba waweke hapo waanze kubishana pale, hiyo ndio dabi. Lakini kiwanjani hamna, impoteza nguvu. Haina huo mvuto kabisa, haina.
Watu wengi wanashindwa kupata majibu sahihi mpaka leo hii kwamba Azam ni moja ya timu ambayo ina kiwanja, yani in short ni timu ambayo imekamilika, ina kila kitu ambacho timu zingine hizi hazina ambazo zinafanya vizuri, lakini wao bado kwenye hii race ya ubingwa wanakuwa wanateseka, na hata hivyo wakikutana na Simba pia bado mtihani. Labda kitu gani hasa ambacho kinasababisha Azam kuzidi kudidimia kwa staili hiyo?
Nafikiri wanajua wao wenyewe wanachokifanya. Yaani mimi kuwazungumzia itakuwa sio sahihi, ila wao watakuwa wanajua. Unajua wakati mwingine tunataka watu kuwataka wafanye vile sisi tunavyotaka wakati wao wako huko. Yes, unaelewa? Yaani mimi unaweza kuwa unatamani fulani umuone sehemu fulani wakati yeye hana mpango kwenda huko unakotaka wewe.
Yaani unatamani mtu afanikiwe, lakini kumbe yeye hawazi.
Lakini yeye wala yeye anakushangaa, unaomba mimi ningetamani pengine atoke aende Real Madrid, aende Manchester akacheza, wakati mwenyewe anatamani akicheza na Mungu pale amaliza fresh.
Kalizika.
Kwa hiyo unakuta unaumia wewe tu. Kwa hiyo nafikiri wenyewe ndio watakuwa na majibu sahihi. Pengine sisi ndio tunawalazimisha kitu ambacho wao hawakihitaji. Sababu siamini kwamba wao hawana watu wataalamu wa kufanya analysis, siamini kwamba hawajui ligi yetu inavyoendeshwa, siamini kwamba pengine hawajui mpira wa Afrika, wana watu wataalamu ambao kwa sababu hakuna mtu wa Azam ambaye zaliwa, ukitoa pengine wageni, ambaye zaliwa kuwa Azam, si kweli. Pale wote ni Simba na Yanga, wote wote wote, kuna Simba kuna Yanga, Simba na ndio wenye maamuzi.
Kwa upande wa wachezaji ndio.
Ubingwa waamua wachezaji bwana, ubingwa wanaamua management, wao ndio wanakuwa na malengo pamoja na mwalimu. Kwa hiyo wote wanajua. Kwa kama ni mtu alikuwa shabiki wa Simba, alikuwa shabiki wa Yanga, alikuwa kiongozi wa Simba, alikuwa Yanga, anajua mpira Tanzania wanataka nini, lakini wao hawafanyi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pengine wana malengo tofauti na ambacho wengine wanakitarajia. Pengine haya ambayo sisi tunaona sio malengo, wao kwao ndio mafanikio makubwa ambayo walikuwa wanahitaji. Kwa
Ama tuondoke na zile kauli za kina nani, Amri Kiemba.
nafikiri ni hiko ninachokwambia, kwa sababu yani si tu issue ya kwamba kweli mechi ya Simba waga wanakuwa yani hawako serious nayo, to be honest, yani haina mvuto, lakini bado unaweza ukafungwa na Simba na bado ukachukua bingwa, si unaelewa eh? Yani Simba anaweza akachukua alama zako 6 na wewe ukamfunga Yanga, bado ukachukua bingwa ukaenda.
Lakini bado ukapata nafasi ya.
Kwa hiyo kuchukua bingwa hakuna uhusiano na wao kufungwa na Simba. Na kufungwa na Simba pengine watakuwa wanaamua au wanajisikia raha kufungwa, ni huwezi kujua, ni kila mtu na malengo yake. Lakini ninachozungumzia kwamba kwa nini wanakuwa hawafiki kwenye zile level, wao ndio watakuwa na sababu za msingi. Lakini kwa maana kuichukua mechi ya Azam na Simba ukasema hii ni dabi, mimi binafsi nasema hapana, kwa maana kwamba haina hiyo sifa ya kuitwa dabi. Ni mechi ya kawaida ambayo kati ya timu moja ni kama tu leo useme Simba anacheza JKT, ndio Simba anacheza na Azam.
Lakini mvuto bado hujauona kwa
Haina, wewe unauona? Hebu chukua siku, kuchukua tu. Hatuzungumzii kwa maana ya kutaka kubalance au kuona tuna nini.
Yes.
Iangalie wachezaji Azam wakicheza na Yanga. Maana hapa tuna sisi Simba na Yanga ndio.
Yes, tunalionaga bato kubwa kabisa.
Yaani mechi ya chukua mechi hizi mbili. Mechi ya Yanga na Azam weka hapa kwenye screen, chukua mechi ya Simba na Azam weka pale. Alafu wewe mwenyewe angalia tupate tathmini. Hauhitaji uwe na degree. Hapo watu hapo ni wale wale tu.
Haihitaji
Yaani wenyewe ni wao wao. Wanakuwa na watu wawili tofauti. Sasa kile ambacho wakifanya kwenye Yanga ndio battle ile.
tofauti.
Ile ndio upinzani, ile ndio utani, ndio dabi tungesema ile.
Watu wanavyotaka pia.
Kwa maana kwamba yani Yanga akipata matokeo unajua ya kapata matokeo. Azam akipata matokeo unaona Azam kapata matokeo.
Watu wanahitaji,
Yaani unaona kwamba wanapishana, kuna mechi, kuna kitu kinachopambaniwa hapa.
wanapishana, unaona kabisa huyu anaenda.
Kila mtu anaamini kwamba anaweza kupata matokeo. Yaani kuna ile spirit. Ni kama cha Simba na Yanga. Wote Simba amefungwa mara 4 na Yanga mfululizo. Lakini hakuna mechi ambayo Simba alikuwa kufungwa tu.
Mechi zote zilikuwa ngumu.
So unaelewa? Mechi zote yani Simba anafungwa lakini wanasema yani Yanga wanatoka kwenda kulala na viatu. Si unaelewa? Mechi zote Yanga anashinda lakini akitoka pale anaenda hoi.
Wamefunga hoi.
Kwa matokeo yake tumepata kwa jasho. Kama tu kuna sehemu ilifika hatua pengine ubora ukaamua au makosa kulizo concentration. Hiyo ndio maana ya dabi sasa. Leo hii Manchester akicheza na Man City anaweza au na Liverpool anaweza akapoteza, lakini wanajitoa kwa 100%.
Ndio. 100.
Yaani tu uwezo wao unakuwa umeishia pale. Atapigwa 5 kwamba kwa wamefungwa 5 lakini walitamani kushinda, lakini uwezo wao Man City wamekuwa juu.
Hiyo ndio maana ya dabi. The same ukiangalia AC Milan na Inter Milan, ukiwaangalia unaweza ukaona kinachokuambia. Real Madrid, Barcelona, upinzani wao ukiuangalia the same kitu kile kile. Kwa hiyo juzi Madrid amefunga goli ngapi? 5 nafikiri 6-5 na Barcelona, mechi ambayo ilichezea huku nani Saudia. Lakini kafungwa 5, walizidiwa tu kwenye baadhi ya maeneo. Lakini ukiwaangalia upambanaji wao walicheza kwa level yao yote. Lakini mwisho siku makosa waliyofanya wakina Lewandowski wakaweza kuyatumia. Kwa hiyo kuna hiyo sifa ya mechi kubwa na mechi yenye ushindani. Lakini mechi ya Simba na Azam haina huo ushindani. Ni kama tu mechi ambayo ya Simba anacheza timu nyingine. Ila wanaibrand tu kwa maana tu kibiashara, lakini hamna hiyo mechi.
Vyombo vya habari vinafanya inakuwa kubwa.
Na wewe hata ukitaka kuangalia ninachokwambia, angalia mechi msimuko wa mechi ya Simba na Azam na Yanga na Azam ni vitu viwili tofauti. Hata kiwanjani kwa maana ya kujaza ni vitu viwili tofauti, inakuwa tofauti. Yaani mechi ya Yanga na Azam kila mtu atasimama. Hata wenyewe wa Simba watasimama kwenda kuangalia mechi. Kuna lakini mechi ya Simba ni mechi ya kawaida. Yaani mechi ya kawaida. Sio mechi kubwa.
Shukrani sana.
Asante sana.